Kula magimbi upate vitamini. Magimbi ni moja ya vyakula vyenye asili ya mizizi kama viazi na mihogo. Yanalimwa katika mikoa mingi hapa nchini, mikoa ya Iringa, Njombe, Morogoro na Mbeya. Yanapatikana kwa wingi. Mara nyingi magimbi yanastawishwa mabondeni, sehemu zenye asili ya majimaji na rutuba ya kutosha. Chakula hiki walaji wanapenda kula kama kifungua kinywa kinacholiwa na chai. Wakati wa mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, familia nyingi za Kiislamu zinapenda kuandaa futari ya magimbi kwa ajili ya kufuturu. Tunapotumia chakula hiki katika familia zetu, ni vyema tukajua pia faida zake katika miili yetu. Magimbi yana faida nyingi katika mwili wa binadamu, ikiwemo kuimarisha ngozi, kupunguza riski ya mlaji kukumbwa na maradhi ya kisukari, na pia yanaongeza nguvu katika mwili wa binadamu ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza. Chukua hiki kinachojulikana kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupandisha kinga za mwili CD4 na kina wingi wa vitamini B12, B6, B2, madini ya chuma, magnesium, nziki, wanga na wingi wa nyuzinyuzi. Kula magimbi pia kunapunguza uwezekano wa kupata saratani ya mapafu ya kinywa. Magimbi yanaongeza kumbukumbu nzuri katika ubongo, yanaongeza damu, yanasaidia usanifu wa chakula pia kufanyika vizuri tumboni, yanaongeza kasi ya macho kuona vizuri, yanasaidia kupunguza msongo wa mawazo, huku unga wake ukiwa ni msaada kwa walio dhoofu kimwili. Unga wa magimbi pia unasaidia wagonjwa wa kisukari kupata choo na kuondoa gesi tumboni. Unga wa magimbi ukichanganywa na ule wa lishe wapewe watoto na wagonjwa unasaidia kuongeza nguvu mwilini. Mboga inayotokana na majani ya magimbi inasaidia kuongeza damu mwilini na kuzifanya seli za damu kuwa imara. Ni vyema wagonjwa watumie unga wa magimbi kutengeneza uji unaosaidia kuimarisha mifupa pia. Mi naitwa Sigifridi Kiawiki, najua utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Dr. Mandai TV. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine kutoka hapa pa Dr. Mandai TV. Jifunze nasi, jifunze pamoja na sisi.